Hello, kwa jina naitwa Harry Mwijage. Habari za asubuhi, ni asubuhi nzuri sana ya siku ya tarehe 3 leo. Katika dunia tulionayo unaweza ukajiongezea kipato cha ziada mara 10 kupitia simu yako ya mkononi, lakini vile vile kupitia muda wako wa ziada. Mimi nawaelimisha watu jinsi ambavyo wanaweza waka invest au kuwekeza muda wao wa ziada kuwa pesa. Sasa leo nataka niongelee kuhusu issue inaitwa Dream Stealers. Unawajua Dream Stealers? Dream Stealers ni nani? Mara nyingi unapokuwa katika harakati za kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, sasa aidha kiuchumi, aidha kiroho, au unapokuwa na ndoto yako au unapokuwa na lengo fulani ambalo linakuwa ni kubwa sana, mara nyingi watu wa karibu wanakuwa wanataka kukuzuia au wanataka kukuambia kwamba haiwezekani au wanataka kukatisha tamaa. Sasa bahati mbaya ni kwamba unapokuwa umebeba maono hayo au umebeba ndoto fulani au umebeba lengo fulani, watu hao tunaita waiba ndoto au dream stealers. Dream stealers ni watu ambao wanakukatisha tamaa katika ndoto yako ambayo unayo. Sasa nataka nikusaidie leo. Hao watu wote sio maadui. Ingawa unatakiwa ulinde ndoto yako, lakini sio maadui. Hao ni watu ambao wanaweza kuwa ni watu wa karibu, okay? Wanaweza kuwa ni watu ambao baba yako, mama yako, rafiki yako, mpenzi wako. Kawaida binadamu alivyoumbwa ni kwamba anapenda kumuokoa mtu mwingine, anapenda kumuokoa mtu mwingine anapoingia kwenye matatizo fulani. Sasa kwa hiyo wanataka kukufanya uwe mtu wa kawaida zaidi, okay? Sasa kamwe usiwakubalie watu hao. Hao ni watu ambao unapokuwa umepata labda mission fulani au umepata project fulani unataka kufanya ya kutoa sehemu moja mpaka sehemu nyingine, ambayo hiyo project inakufanya wewe unakuwa uncomfortable. Mara nyingi watu hawa wako tayari kukukatisha tamaa, wako tayari kukuambia vitu ambavyo ni vihasi kuhusu kile kitu ambacho unakitaka kukifanya. Okay? Sasa kitu cha muhimu ni kwamba unatakiwa uwajue kwanza watu hao ni watu wa aina gani. Hicho ni kitu cha kwanza. Okay? Watu hao ni watu ambao upo nao karibu, watu ambao unawaamini. Kuna watu ambao unaona kabisa hao ni watu ambao labda ni wa kuomba ushauri, okay? Wanaweza kuwa ni familia kabisa ya karibu, lakini inawezekana watu hao ni kama watu wabaya. Okay? Kuna watu ambao ni wabaya ambao hawapendi ndoto zetu labda zifike somewhere. Okay? Labda anaona kabisa kwamba ukifanya hichi kitu maana yake unaweza ukamzidi zaidi kiuchumi au ukamzidi zaidi kiroho. Kwa hiyo anatahidi kukurudisha nyuma. Okay? Kwa hiyo kitu cha muhimu ni kwamba unatakiwa uwajue hao waiba ndoto na ujue kabisa kwamba kuna kitu kama hicho katika movement zetu hapa duniani. Kwa hiyo kama usikubalie mtu ambaye ndoto yake akukatishe tamaa katika ndoto yako. Kwa mfano mimi mwenyewe nilipokuwa naanza biashara mwanzoni, watu wengi waliniambia kwamba siwezi kufanya chochote, lakini vile vile nikaanza kukubaliana nao kwa sababu nilikuwa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu hamna kitu kinachoonekana. Mwaka wa nne hamna kitu kinachoonekana. Mpaka baadaye nikasema ni kweli. Lakini kitu ambacho kilinifanya niende mbele, maana yake nilikuwa naangalia wale watu ambao wamefanya vizuri zaidi. Okay, mimi napenda kusoma vitabu. Nilikuwa nasoma vitabu vya kina Robert Kiyosaki, nasoma vitabu vya personal development vile, nasikiliza motivational videos, naangalia watu ambao wamefanikiwa, nikisikiliza story zao zinani inspire, nikisoma biography zinani inspire. Naona kwamba kumbe inawezekana na mimi nikawa mmoja kati ya watu wa aina hiyo. Siku zote mtu ambaye anaenda kufanya kitu kikubwa duniani, mtu ambaye anataka kubadilisha hali fulani ambayo haikuwa ya kawaida, lazima apate resistance. Hicho ni kitu cha kawaida. Katika kitu chochote ambacho unakifanya lazima kuna resistance. Kama unafanya kitu kikubwa sana au unaenda kufanya mambo ya tofauti, watu waliokuzunguka lazima wa resist, wakukatalie. Hicho ni kitu cha kawaida kabisa. Kwa hiyo jua kuna kitu kama hicho. Kuna watu wanaitwa dream stealers au waiba ndoto. Ni watu ambao wanakatisha tamaa katika ndoto yako. Bila shaka umejifunza. Lakini kama wewe ni mtu ambaye unapenda kuwekeza muda wako wa ziada kuwa pesa, okay? Kumbuka katika ulimwengu tulionao hapa sasa hivi unaweza ukatumia muda wako wa ziada ukazidi ukaongeza kipato mara 10 au mara 20 ya mshahara wako. Kuna watu wengi sana ambao ni magaidi wameweza kufanya na wamefika somewhere far. Kwa hiyo utani inbox katika WhatsApp yangu kwenye maelezo hapo chini. Kama umeipata video hii YouTube, ingia katika description pale chini hapo chini kuna maelezo, mwishoni kuna namba yangu ya WhatsApp. Unachokifanya ni kwamba unanitumia, unaniambia nikutumie information. Nitakutumia audio. Hiyo ni audio ambayo inaelezea dalili 10 ambazo zinaonyesha kwamba umelewa umaskini. Hiyo ni audio ambayo itakufungua, itakutoa katika sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini vile vile na audio nyingine na video nyingine ya bure kabisa ambayo inasema matajiri unanunua nini unapopata pesa. Hiyo ni video ambayo itakufungua vile vile katika masuala ya kiuchumi. Bila shaka umejifunza na umepata kitu kikubwa. Asante kwa mara nyingine tena, Harry Mwijage. Jichague, miliki kipato chako.